Na jambo la mtaani tunamuona mtaani Simba Sports Club leo wewe umeweza kushuhudia dakika 90 za Young Africa dhidi ya USM Alger. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Kwanza kwa majina anaitwa Sako Simba, nimekuja kushuhudia fainali ambayo hatujawahi kufika hata sisi wenyewe wana Simba. Ila tukasema leo tuje tuweke historia kwa wenzetu walichokifanya mpaka kufika fainali, na sisi tumekuja kushuhudia kama mashabiki wa mpira. Sisi sio mashabiki wa timu tu, ila ni mashabiki wa mpira. Tumekuja hapa kushuhudia, bahati mbaya wenzetu wamepoteza kwa aggregate goli 2-1. Ila mimi kwa jinsi ninapomjua Nabi kule anaweza akafanya vizuri, ila kwa hapa kwa kweli ametutendea ndivyo sivyo, kwa sababu amechelewa kufanya sabu. Kisinda alikuwa atoke mapema pamoja na Aziz Ki alikuwa atoke mapema. Aziz Ki hakuwa mchezoni, yani kiuhalisia Aziz Ki hakuwa mchezoni leo, umeona bwana. Na kukosekana kwa Khalid Aucho imekosti Yanga kwa ujumla kukosekana, kwa sababu ule bwana ni mzuri, anafanya kazi kubwa. Leo tunamwangalia Bangala. Bangala kwa msimu huu kwa kweli hayuko vizuri. Yaani kwa msimu huu Bangala hayuko vizuri. Ndio maana tunasema kwamba ni sawa game tumepoteza game hapa nyumbani. Mimi kama Mtanzania nimekuja kuisapoti Yanga, sijaja kuisapoti Waarabu, manake mimi na allergy na Waarabu. Nina allergy kabisa na Waarabu, siwapendi Waarabu. Umeona bwana? Ila nimekuja kwa support wenzangu, wana Tanzania wenzangu. Nimekuja kwa support Yanga. Ila ninaamini kwamba huko atakapoenda kama Nabi ataweka kikosi kizuri cha mwanzo cha kutuletea ushindi, kombe tunarudi nalo kwa kweli kabisa.
Mimi nahisi mchezo wa leo unatosha kabisa kusema wameshamsoma vizuri mpinzani wao USM Alger ili kuweza kujilinda vizuri katika mchezo wao wa marudiano. Unahisi USM Alger ni mpinzani wa aina gani kwa Young Africa ulivyomshuhudia siku ya leo?
Kwanza leo ninasema kwanza uwanja pia umeharibika kwa sababu ya maji. Wachezaji wengi wa Yanga nimeona katikati pale walikuwa wanaanguka sana kwa sababu maji yalikuwa mengi sana. Ila nina imani kwamba huko tunapoenda huko kwa Waarabu huko tunapoenda, kama mvua haijanyesha wale tutawaonyesha na tutapata magoli. Mimi nilisema mwanzo kabisa nikasema leo Mayele lazima ateteme. Kwa waandishi wa habari nilioongea nao kabla ya mpira kwanza, niliwaambia leo Mayele atatetema, na akifunga magoli Mayele akitetema na mimi pia nitatetema. Na ni kweli kafanya kitu ambacho nakifurahia. Na ukweli utabaki kwa ukweli. Mimi ni mwanasoka. Huyu hapa Nabi, huyu hapa ninaye kwenye simu yangu. Ninamkubali, namkubali kocha vibaya mno sana, nampenda sana kocha Nabi. Ila leo alichokifanya Nabi kafanya jambo ambalo yani mimi mwenyewe nimechukia kwa muda, kwa sababu Kisinda alikuwa atoke mapema. Umeona, atufanyie sabu mapema ili tuweze kupata magoli. Umeona bwana, kachelewa kufanya sabu. Babu Kajo alikuwa aingie mapema kabisa, dakika hata ya 55 Babu Kajo alikuwa aingie afanye kitu alichokifanya. Morrison alikuwa aingie mapema. Morrison kuwa kuna mvua, kuna uwanja umejaa maji, toka akiwa kwetu Simba alikuwa anafanya vizuri, ana force anaingia. Na hili goli ambalo limepatikana kwa Mayele, Morrison amehusika. Umeona bwana? Ila nina imani kwamba atakapoenda kule afanye sabu ambalo linaeleweka ili tuweze kupata ushindi. Ushindi upo na kombe ile tunakuja nalo Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.